Huko nyuma unaenda, sio huku nyuma unaenda. Haujamwambia kwa sauti. Unaenda mbele. Kama utaangalia nyuma, angalia somo uliloliacha uchukue uende nalo. Kama kuna mahali umejifunza huko nyuma, chukua somo, nenda. Sio unaangalia umeshaacha nyumba ya matope huko, alafu unaona vita imekuwa kubwa hapa, unarudia nyumba ya nini? Chukua somo, endelea. Watapigana na wewe. Nani atakushindia? Maana anakuambia atakupigana na wewe. Yeye ndiye atatuma majeshi. Na majeshi yako hapa leo kwa mtu anayewahitaji. Kuna watu wamepigana sana huku unataka kuchomoa gari yako. Rika yanda basantarabo. Nataka uniletee funguo ya Prado au funguo moja ya Combine. Nataka leo nitupe chini na ulete funguo ya nyumba. Niletee funguo ya Prado na funguo ya nyumba, hata ya trekta lete moja. Matrekta haya hapo manyaunyau. Nataka nitupe alafu niachilie majeshi. Ah, hamjanielewa. Ngoja. Haya makombaini yameingia ili kusaidia maono ya kanisa. Na bado ngoja nikwambie polepole, bado mabasi yataingia. Nikueleze nyingine, kama utachukia uchukie, bado nimebeba ndege humu ndani, ndege za abiria. Watu wapige makofi maana wanachukia ndege. Mimi hapa si kwamba nimepanda ndege, nitamiliki ndege. Na yote nimemwambia Mungu ili kusaidia neno lako litangazwe. Na wakati neno linatangazwa, hapo ndani kuna maziwa ya watoto, kuna magari ya watoto, kuna manyumba ya watoto. Kila kitu ambacho Mungu amekupa, kuna mahali unaenda. Kuna mahali unaenda. Ukiangalia TB Joshua prophet, alikuwa anafanya kila kitu. Sasa imekuwa rahisi mama kuendesha, maana imetengenezwa kila kitu, iko mahali pake. Watu wanapiga kazi level. Nataka nikuambie, nyumbani kwenu maono yako leo yatafunguka, unaacha watoto level. Level. Upige makofi maana uelewi. Mawazo yako yasiruke kuogopa. Sikiliza, unajua watu wanaogopa kutengeneza kesho. Sikiliza nikwambie, hii siku ya leo ambayo hautapoteza ndio inatengeneza kesho. Usiishi kama mkimbizi. Ishi kama wewe ni mtu wa Mungu, unajiamini. Wewe mwenzako haifai, mwambie hii leo. Hii leo ambayo unaitengeneza ndio miaka yako hiyo. Watu wanaacha kutengeneza leo wakifikiri ndio wamekata tamaa, ndio basi, ndio basi. Hapana. Sikiliza. Acha kuogopa manyaunyau ya leo, kesho hayatakuwepo. Shughulika nao leo. Shughulika nao leo. Shughulika nao leo. Kuna watu wengi hapa ni madaktari, Lakini sio maono yao, ni watumishi wa Mungu. Kuna watu ni walimu hapa, lakini sio maono yao. Wanapita ili kwenda kuifanya kazi ya Mungu. Na wacha nikwambie, hakuna kazi nzuri kuliko kumtumikia Mungu. Hamna kazi nzuri zaidi. Ukimwamini Yesu tayari wewe ni mtumishi wake, na atafunua vitu sasa. Na funguo ziko wapi? Nataka nikwambie ninachotaka leo, kama nilivyowapeleka kwenye nyumba yangu, wengi mkajenga majumba, wengi mkafanikiwa. Nataka yale majeshi ambayo yanafanya kazi. Okay, ni wewe ndio umeleta leo. Hizi ni combine, hii ni Prado, hii ni ya nyumba gorofa. Nani anataka maendeleo? Funguo hii unaweza ukaishika ikaenda ikafungua draw ya mahela. Hii funguo nimeshika mimi kama mtumishi, lakini kuna majeshi. Unaweza ukafunguka ufahamu, yani ukaenda kutengeneza kiwanda cha maziwa. Anasema funguo za Daudi zimewekwa begani. Na nataka nikusomee Kutoka 23 mstari wa 20. Kutoka 23 mstari wa 20. Hebu kabla hujafungua sema, leo naondoka na vitu vyangu vyote. Sauti haijasikika, ni sehemu moja tu imesikika. Naondoka na kila kitu kilichong'ang'aniwa. Sema Yesu na majeshi yako, nisaidie kukomboa huu mji ambao umetekwa. Tuma jeshi lako. Tena hamjasema, sijasikia. Liende kukomboa mji ambao nimeteseka nao. Tuma jeshi liende Marekani likakomboe nyumba yangu niliyoamini. Tuma jeshi liende Canada kukomboa ndege mpya. Haujasema. Tuma jeshi, ingia kwenye nyumba za wachawi na waganga, komboa kila kilichofichwa cha mume wangu, nguo zangu zilizoibiwa, mate yangu yaliyochotwa, nyayo zangu zilizochotwa. Baba, tuma jeshi, nenda kafungue watoto wanatembea duniani kama watu, lakini ni misukule. Tuma jeshi kwenye makaburi yote yaliyoteka watoto, yaliyoteka fahamu. Leo nafasi zao, haujasema, nafasi zao zipate kuonekana. Tuma jeshi, heshima, haujasema, ya familia na ukoo wetu ukaonekane. Jeshi, jeshi, jeshi la anga likabomoe sasa, maombi yangu yapate kupokelewa. Sema Daniel, Daniel aliomba siku 21. Kumbe mkuu wa anga Ameteka maombi. Baba, Baba, ukatuma jeshi, ukatuma jeshi likiongozwa na komando Mikael. Oh, Mikael, haujasema Mikaeli aliteremka na jeshi akavunja ule ukuta wa anga, mvua ikaanza kunyesha. Sema amen. Wangapi wanataka watumiwe msaada? Kabla sijasoma, funguo ziko hapa, sio za kwangu. Hizi funguo ni Mungu amenikabidhi, na natumia leo kama ufunuo wa kukufungua. Wenye shida ya watoto, matumbo yanafunguliwa. Wenye shida ya wakati mgumu, mbingu zitaachia mvua. Ambao wameteseka wako jela, usione, nataka nisome, niseme tu kawaida, usione vyaelea. Hamjasema? Ukiona vyaelea, ukiona Paulo na Sila wametoka, iko kanuni. Paulo na Sila. Paulo ni yule gaidi, ndio huyo huyo yule alikuwa anaua watu. Hajaamka kwenda kusukuma mlango. Oh, jeshi la Mungu we. Jeshi aliomba msaada wakati wanaimba. Paulo na Sila waliomba, jeshi la mbinguni likashuka, ni jeshi la mbinguni, oh, likashuka. Haleluya! Sio malaika mmoja alishuka, sio mwanajeshi mmoja alishuka. Nataka nikwambie, kwanza limeshuka jeshi ambalo linawalaza wale walinzi wa gereza wakalala. Nasema wakatuliza gereza. Wangapi wananielewa? Wangapi fahamu zao zimefunguka? Gereza likanyamazishwa kwa usingizi. Wakatumwa malaika wa kushika macho, unakoroma tu. Unajua ukisikia shetani analazaga watu. Yesu akiamua kukulaza operation, atakulaza kama Adam, akatoa ubavu. Na usifikiri kwamba ubavu uliambiwa toka. Kuna madaktari. Sijui kama mnanielewa. Ukiona mtu amepona anatokwa damu. Naombeaga wengine wanatoa damu nini sehemu zote, masikio kutapika damu. Ni madaktari wanafanya, sio mimi. Paulo na Sila waliomba nguvu, waliomba majeshi yakashuka. Wengine walienda kufungua madirisha. Hakuna dirisha lililovunjika, hakuna kufuli iliyovunjika. Milango ya gereza ikafunguka. Sikia, haikuvunjika kwa kombora.
Walikuja watu wenye ujuzi zaidi kuliko hawa waliolinda. Oh, nataka leo waende kwako. Nasema nataka waende kwako. Wanakwenda kufungua mlango ambao hujawahi kuona. Unajua hata mimi ni mimi ndio naomba. Lakini baada ya Mungu kunipa gorofa nilishangaa. Mimi mwenyewe nilishangaa. Nimeona kabisa lakini nashangaa. Nilikuwa natoka hata gorofa haijaisha naenda kukaa huko ndani. Ilikuwa tu ni balcony huko juu, hamna nani, hamna bati, hamna nini. Maana kumbuka kwamba wakati najenga Mungu alizungumza na mimi. Akaniambia toa hizo hela jengea huko. Si rahisi kwa akili yako kuelewa ninachokisema. Si rahisi kutii. Hela yote ikaisha. Majani yakaanza kuota mzee. Majani ya kushindwa yakaanza kuzunguka nyumba. Nikamwambia Mungu, he? Nikaita watu wafanyakazi. Toeni majani, ni ya kukatisha tamaa. Bwana atafanya. Wakati kina Paulo na Sila wanaanza, hakuna dalili. Ila wao wameamini. Mara wakaanza kupokea ule, mara nguvu ikaja, wakaanza kupokea. Watu wakaanza kunena kwa lugha. Milango haijafunguka kawaida vile watu wanavyofikiri. Watu walisikia kufuli zinalia tutatatatatata. Ta. Na ndivyo ilivyo, hata kufuli lako leo litalia hivyo. Haujanielewa wewe mama, haujanielewa wewe baba, wewe mtoto haujanielewa. Ndio maana Yesu anakuambia huu mlango ukifunga, saba zinafanya nini? Mungu anaweza kuruhusu mlango ufunge, na vitu vyote ambavyo unakutana navyo Mungu ameruhusu. Milango ikafunguka. Kuna wengi milango itawafungukia. Walionyoosha kwa imani ndio hao hao. Milango ya uchumi itawafungukia. Ukipewa 100,000, si kwamba Mungu hajajibu maombi yako, amejibu. Nyumba yako amejibu kwamba unajenga. Ukipewa 50,000, si kwamba unaiangalia hivi unasema sio hela hii. Ni hela Bwana ameanza, mvua inaanza kidogo kidogo. Sikiliza, unachotakiwa kufanya, usiwe product ya mtu fulani, usiwe zao la mtu fulani, kuwa zao la Mungu. Wewe kama ni mzabibu, kuwa mzabibu. Wewe kama ni muhindi, kuwa muhindi. Bwana akunenepeshe. Ngoja nikuambie kitu. Maharage hayauzwi. Ngombe anasema maharage yanauzwa. Yana bei? Amuitiki, yana bei? Haya. Dengu, alizeti. Sasa wewe kama ni alizeti alafu unang'ang'ania kuwa muhindi. Umeona muhindi unatoa mnene ukasema mimi leo nabadilika kuwa muhindi. Hapana. Usiwe product ya mti ambao wewe sio huo mti. Wewe ni product yako ambayo Bwana ameweka. Hapa hakuna maono yanayofanana hapa. Hata mtu akikuvuta hakuna maono yanayofanana. Mtu akwambia wewe kuwa daktari, wewe utaweza kuwa daktari? Yeye ndiye amekuwa daktari. Wewe utasoma utatokea upande wa pili. Ruto leo ni daktari wa mifugo. Lakini hajawahi. Mimi nimesomea mifugo Tengeru. Kwa kawaida naitwa Dr. Channel.
Nimesoma LIT pale Tengeru miaka hiyo. Kwa hiyo mimi kupasua ng'ombe najua, hata watu najua kudunga. Sio kwamba natania, ufahamu wangu ni mrefu, lakini sijawahi kufanya. Nimepewa vifaa nikaja navyo, sijawahi fanya tena. Mimi nikitaka kwenda kutengeneza ng'ombe zangu napelekaga mtu, sana sana nitadunga siku ambayo ni hatari, lakini huwa nafundisha vijana. Nataka kudunga mbuzi nafundisha dunga hapa, inua hivi, dunga hivi, lakini sifanyi hiyo kazi. Mimi sio product ya ile. Ruto wakati anasoma sio product ya dokta wa mifugo. Oh, sijui kama mnanielewa. Lakini mtu mwingine angerizika pale akasema mifugo sinalipa, lakini yeye hajarizika, akaanza kubeba makuku. Unasoma ni kijana tu hapa Kenya, hapa karibu na kwenu hapa, unaweza enda na miguu hata siku 3 ukafika Nairobi. Kama umekosa nauli unakata tu kwa imani, hata ukicheka unaenda. Watu wengi unajua wakati mwingine hata ukienda kuomba nendaga basi na miguu, alafu uombe. Mungu anaona kwamba umejitolea.